Wizara ya Elimu inapozidi kuendelea kuimarisha masomo ya kidijitali nchini, Waziri wa Elimu Julius Migos ameelezea haja ya kujumuisha mafunzo hayo shuleni ili kuboresha viwango vya elimu humu nchini.
Paper number 1 of 2019 calls for integration of ICT in education, in training, in research, in management teaching, and in learning at all levels. It underscores the utilization of ICT in transforming education and highlights the challenges of access, the challenges of quality, the challenges of relevance and equity that the education system faces.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa masomo ya kidijitali katika chuo cha kuwafunza walimu kaunti ya Machakos, waziri amesema wakati wa kukumbatia teknolojia katika elimu umewadia, kwani kutasaidia pakubwa katika sekta hii na kuleta usawa baina ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu na wasio walimu.
Lastly, I want to thank Safaricom Foundation for the lab. And I was impressed also that it is a comprehensive lab that students who are both enabled in different ways are able to use those particular computers and they are able to do their work.
Mradi huo wa kusambaza kompyuta za kidijitali katika vyuo mbalimbali unaendeshwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na shirika la Safaricom Foundation. Kulingana na mwenyekiti wa Safaricom Foundation Joe Ogutu, lengo kuu la mradi huo wa teknolojia vyuoni ni kuleta usawa baina ya walimu na wanafunzi katika maswala ya kutumia teknolojia katika elimu.
Objective of this program, CS, is to enhance education outcomes by strengthening teacher and learner competences, and this will do by integrating digital skills in teaching and learning.
Uzinduzi wa mradi huo ukitarajiwa kuwasaidia walimu haswa wanaofunzwa kuhusu mfumo mpya wa elimu wa CBC ambao unapania kutumia teknolojia kuendesha masomo katika shule mbalimbali.
Great collaboration, in addition to other ICT initiatives in the teacher training colleges, will ensure our teacher trainees acquire the necessary hands-on skills required to completely deliver ICT lessons, thus improving learning outcomes in our classrooms.
Mwenyekiti wa shirika hilo ameweka wazi kuwa huu ndio mwanzo tu, kwani wanapania kupeleka kompyuta hizo katika vyuo 35 vya kuwafunza walimu ifikapo mwaka wa 2026. Mary Kyalo, Undugu TV.